Kama mnavyojua, lengo kubwa la BetPawa Tanzania ni kuwawezesha Watanzania wenye ndoto zao kufanya ubashiri wa michezo kuwa rafiki, kutoa fursa kwa kila mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, kushinda zaidi na kuweza kutimiza ndoto zake. Kampeni yetu ya BetPawa Dream Maker ni ya wazi kwa kila Mtanzania mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na kupitia kampeni hii Watanzania wanawezeshwa kutimiza ndoto zao ambazo kama isingekuwa msaada wa BetPawa pengine zisingeweza kutimizwa. Leo tutashuhudia ndoto za Watanzania wengine 20 kutoka sehemu mbalimbali nchini zikienda kutimizwa na hivyo kubadilisha maisha yao pamoja na jamii inayowazunguka. Ndugu waandishi wa habari, miradi 20 ambayo leo tutatangaza kuwa imechaguliwa kupitia kampeni ya Dream Maker imepatikana kutoka na maelfu ya mawazo na maandiko ya miradi na ndoto ambayo yalipokelewa moja kwa moja kupitia basi letu lilikuwa linazunguka katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Lilikuwa linazunguka, lakini pia watu wengine waliweza kuwasilisha ndoto zao kupitia tovuti yetu pamoja na mitandao ya kijamii. Tumepokea maombi pia kwa njia nyingine za kimtandao kama nilivyosema na zisizo za kimtandao kupitia video na taarifa ambazo zilitumwa kwenye mitandao ya kijamii kwa hashtag #BetPawaDreamMaker. Na moja ya kitu ambacho ningependa kuambia, kuna ndoto ambayo inaenda kutimizwa ambayo iliwasilishwa kupitia video, social media, the power of social media.
Ndoto yangu ni kuanzisha kiwanda kinachotengeneza majiko ambayo yatatumia oili chafu kama nishati badala ya kutumia mkaa au kuni. Lengo langu ni kusaidia kupunguza uharibifu wa misitu kwa sababu kiwanda hiki kikitimia, majiko haya yatasaidia watu kuweza kutumia hiyo oili badala ya kutumia mkaa au kuni. Jiko hili litatumika kupikia katika majumbani, kupika kwenye migahawa, kupika kwenye mashule, sehemu nyingi ambazo zinatumia nishati ya kuni kama nishati. Badala yake watu wengi watatumia nishati ya oili. Oili nyingi inapatikana kwa wingi sana, na oili yenyewe mara nyingi huwa watu wanamwaga, nayo inachangia kuchafua mazingira, lakini oili inapatikana kwa wingi na oili itapata nani nyingine ya mbinu, itapata matumizi mengine badala ya kutumia kama watu wanapaka kwenye makenchi tu na kuimwaga, watapata namna nyingine ya kutumia oili. Kwa hiyo oili yenyewe inaweza ikasababisha ajira, watu wakawa wanauza oili pia, alafu na majiko yenyewe yatasababisha ajira kwa sababu watu watakuwa wanauza majiko vile vile. Alafu na kiwandani nikifanikiwa nitaweza kuajiri watu ili waweze kunisaidia kwenye kiwanda.